Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Kiswahili na Benardine. Katika kipindi hiki tunaangazia vitenzi. Vitenzi huwa ni viarifa au maneno yanayotumiwa kuonyesha vitendo vinavyofanywa. Vitenzi huwa na maana mbalimbali kulingana na mnyambuliko wake. Kuna aina mbalimbali za vitenzi. Kwanza kabisa ni vitenzi halisi ambavyo vinaeleza matukio yanayofanyika, yatakayofanyika, yaliyofanyika kwa nomino au jina. Kwa mfano, kulia, kucheza, kuimba. Katika sentensi, rais amewasili, mama anawalisha mifugo. Tanabai kuwa vitenzi halisi huwa vinavyoonekana moja kwa moja, muhusika au nomino ikitekeleza tukio hilo. Kwa mfano, tunaposema anawalisha mifugo, moja kwa moja mama anaonekana akiendeleza kitendo kile cha kuchukua vyakula akiwapa mifugo. Aina ya pili ni vitenzi vikuu. Ni aina ya vitenzi halisi ambavyo hubeba ujumbe kwenye sentensi. Aghalabu hutokea kama kitenzi cha pili kwenye sentensi. Mfano, askari wa jiji walikuwa wakiwachapa wachuuzi kiholela. Wakiwachapa pale ndicho kitenzi kikuu. Maria angali anasoma. Anasoma kikiwa kitenzi cha pili ndicho kinachobeba hoja kuu kwenye sentensi, hivyo basi ndicho kitenzi kikuu. Kisha vile vile tuna vitenzi visaidizi. Vitenzi visaidizi hutumika pamoja na vitenzi vikuu. Hutokea kama vya kwanza katika sentensi na kufuatwa na vitenzi vikuu. Aghalabu hutumiwa kuonyesha wakati na hali kwenye sentensi. Kwa mfano, Asha amekuwa akisoma. Me kwenye kuwa inaashiria hali timilifu. Watoto watakuwa wakicheza. Ta yaashiria wakati ujao. Vile vile tuna vitenzi sambamba. Ni vitenzi vinavyotokea kwa pamoja katika sentensi ili kutoa ujumbe kamili. Vitenzi vikuu vikitokea pamoja na vitenzi visaidizi, vinapotokea pamoja na vitenzi visaidizi kwa mfululizo, basi huitwa vitenzi sambamba. Kwa mfano, vitenzi vilivyopigiwa mstari kwenye sentensi zifuatazo ni vitenzi sambamba. Mtoto alikuwa akicheza na paka. Baba alikwisha tambua alikuwa mkaidi. Mwisho tuna vitenzi vishirikishi. Ni vitenzi vinavyohitaji vijalizo ili kukamilisha uarifa wao kimaana. Vitenzi hivi huonyesha hali au tabia fulani ya kitu au mtu isiyokuwepo. Vitenzi hivi huwa vya aina mbili. Kwanza tuna vitenzi vishirikishi vikamilifu, huchukua viambishi vinavyowakilisha nafsi, ngeli, wakati au hali. Kwa mfano ngali na kuwa. Mfano mtama ule ungali kwenye jua. Wanafunzi wamekuwa na mtihani wiki hii. Wa pale inarejelea nafsi, me inarejelea hali timilifu. Kwenye ungali u inarejelea ngeli. Kisha vitenzi vishirikishi vipungufu ni vitenzi vya aina ambavyo havichukui viambishi vya wakati au nafsi. Mara mingi vinaonyesha tu uhusiano uliopo baina ya nomino na aina nyinginezo za maneno, haswa vivumishi na maneno mengineyo. Mfano, si, ni, ndi, ki, u na kadhalika. Kaka yu mtanashati, Yeye ni mfupi. Tafadhali subscribe kwenye channel yangu ili uzidi kujifunza mengi. Vile vile tazama video zinazofuata ili kuangalia sehemu ambayo tutakuwa tunajifunza katika kipindi kijacho. Tafadhali subscribe.